Bwana Spika, kwa kunipea nafasi hii kuongea juu ya mada ya leo. Wanabunge mpo? Wanabunge power. Okay, mi naenda kwa mada direct na nitaongea juu ya mada mawili. Ya kwanza kuhusu Cherera 4, their contribution to the bipartisan which is taking place. I want to make it very, very clear that Cherera 4 must help us. One of the agendas which has been pushed in the bipartisan is for the servers to be opened. Now, for the servers to be opened, Cherera 4 must stand firm to tell the Kenyans and mean what they said. They were seven members, seven commissioners who were delegated, who were given the power to decide who is the winner. And only three people could come and stand before out of seven, meaning the four were against the election of the president. So it is very, very true when we are fighting to know who is the winner and also for the servers to be opened. Cherera 4 must come back and tell the Kenyans, hata even if they are being told that they should migrate from Kenya, even Ruto hajafunga mdomo yao, wataongea hata kama wako juu mbinguni, watatuambia uchaguzi haikuwa ya haki na ya ukweli. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, majority ya Baba Raila Amolo Odinga, hatutakubali mpaka hiyo server ifunguliwe. Mada ya pili kuhusu wana youth kujumuiza kwa bipartisan talk. Mimi kama bunge la wananchi hapa Jacaranda nasema sisi tu upande wa Azimio tulikuwa tunataka wana youth wajumuize, lakini when it goes to the hii upande wa wale ambao wanadanganya Wakenya, wakora, walevi na wale ambao wananyakua hii walikataa. Juu baba alikuwa anasema one of the key things why tulikuwa tunaenda kwa barabara, the cost of living, the tax we were against. Na hii serikali walikuwa hawataki, na hiyo kitu inaguza wana youth wote. Kwa hivyo sisi watu wa Azimio bado tuna push na we are very very much sure that at the end tutajumuishwa na hiyo maendeleo yote ya uongo tutasema hatutaki. Kwa hivyo nikimalizia, Bwana Spika, wana youth wote tusimama imara. This time baba akisema tuende maandamano kama tunataka haki yetu, tuende mpaka usiku. Asante sana, Bwana Spika.